عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. Ndugu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Allahu jalla wa ala ametuneemesha neema za majumba ambayo tunaishi ndani yake tukitulia, na anaitaja neema hii katika Suratun Nahl. Anasema, na Allah ndiye ambaye amekupatieni utulivu na makazi katika nyumba zenu. Na ndiyo maana wanaume wanafaidika na majumba na wanawake wanatakiwa wafaidike zaidi. Katika Suratul Ahzab Allah anasema, waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, na tulieni enyi wanawake katika nyumba zenu, wala msijipambe kama walivyokuwa wakifanya aljahilia wa mwanzo. Nyumba ni neema kubwa, na kukoseshwa mwanadamu makazi ni hasara na ni adhabun rabbaniyun fi baadhi alahyan. Wakati mwingine huwa ni adhabu itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana Allah akataja adhabu ambayo aliwapa Banu Nadir, akasema huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwali alhashr. Allahu azza wa jal ndiye aliyewatoa wale waliokufuru katika ahlul kitab. Hili ni kabila la Kiyahudi Banu Nadir ambao walikwenda kinyume na mkataba na ahadi yao baina yao na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walitakiwa wasitishe vita na sulhu ikawa imepita kimkataba, lakini mara wakaonekana wanashirikiana na Waarabu washirikina dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akawatoa kwa mara ya awali, wanatolewa katika mji wa Madina. Ni adhabu maalumu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma dhanantum an yakhruju, nyinyi Waislamu hamjadhania kabisa kwamba Banu Nadhir watatoka, kwa sababu walijiimarisha wakatengeneza ngome imara. Wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, na wao walidhania kwamba ngome zao zitawalinda na Allah. Basi Allah akawatia adhabu katika namna wasioitarajia. Faatahumullahu min haythu lam yahtasibu, Allah akawajia katika namna wasioitarajia. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b, na akatia katika nyoyo zao hofu. Allahu jalla wa ala anamiliki silaha ya hofu kuitupa katika moyo wa mja. Walipotiliwa hofu wakajikuta hawana nguvu ya kupambana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin, wakawa wanaziharibu nyumba zao kwa kupitia mikono yao na waumini wanaziharibu. Wao wenye majumba kwa ndani wanaharibu majumba yao, na Waislamu wanazivunja nyumba za Banu Nadir kwa nje. Fa'tabiru ya ulil absar, basi chukueni mazingatio enyi wenye macho, enyi ambao mna macho ya kuonea, mjue kwamba adhabu ya Allah inakuja kutoka katika namna asiyoitarajia mja. Walitolewa katika mji wao ambao walikaa muda mrefu ndani ya ardhi ya Madina, wakapelekwa Sham kwa sababu ya kufuru yao na inadi yao na kupinga ahadi kwao. Kwa hiyo neema ya makazi ni neema kubwa. Anayenyimwa neema hiyo huwa amenyimwa kheri kubwa. Na wakati mwingine anapokosa mtu nyumba, mpaka dini anaikosa. Nikisema nyumba sikusudiwe ya mtu binafsi, lakini ni makazi hata kama amekodi, kwa sababu anaweza kulinda jicho lake, anaweza kulinda ulimi wake kwa sababu ya kuwepo nyumbani kwake. Anasema alayhi salatu wassalam, tuba liman malaka lisanahu wa wasi'a baituhu wa baka ala khati'atihi, bishara njema iliyoje kwa yule ambaye ameumiliki ulimi wake na nyumba yake ikapata nafasi na yeye, na akalia juu ya kosa lake. Nyumba inatakiwa ipate nafasi katika wakati wako. Nyumba inatakiwa ikutanukie, uwe na nafasi nzuri ya kubaki nyumbani. Almu'minu sadiq ni mu'mini ambaye ima yuko msikitini kwa muda mrefu au yuko nyumbani kwake kwa muda ambao atautumia katika kheri za ndani ya majumba na familia na kumdhukuru Mola wake, au atakuwa yuko kazini, hana vibaraza ambavyo vitamsababisha asengenye au atazame asiyofaa. Nyumba ni msaada mkubwa juu ya dini ya mtu. Anasema alayhi salatu wassalam, khamsun man fa'ala wahidatan minhun kana dhaminan ala Allah, jambo lolote kati ya mambo matano haya mtu akilifanya amepata dhamana kwa Allah, akiishi ataruzukiwa na akifa anaenda janna. Akayataja Mtume sallallahu alayhi wasallam, likiwemo jambo la kumtembelea mgonjwa na mengineyo. Kisha akasema au qaada fi baiti, au mtu akakaa nyumbani kwake, fasalima nnasu min wasalima minan nas, watu wakasalimika na shari yake, naye akasalimika na shari ya watu. Jambo hili la kubaki nyumbani linampatia mtu dhamana mbele ya Allah azza wa jal, rizqun fi dunya wa jannatun fil ukhra. Na hali kadhalika Mtume akasema alayhi salatu wassalam, salamatu rajuli min alfitna an yalzama baitah. Salamatu rajuli fil fitna, usalama wa mtu wakati fitna inapotokea, an yalzama baitahu, anatakiwa ilazimu nyumba yake. Nyumba ni usalama wa mwanadamu dhidi ya fitan mbalimbali. Nyumba ambayo anadhukuriwa Allah ni nyumba ambayo itampatia hifadha mtu. Anasema alayhi salatu wassalam, mathalul baiti alladhi yudhkaru fihi Allah, mfano wa nyumba ambayo yudhkaru Allahu fihi, anatajwa Allah ndani yake. Wal baitu alladhi la yudhkaru Allahu fihi mathalul hayyi wal mayyit. Ukiilinganisha nyumba yenye dhikri na nyumba ambayo Allah hadhukuriwi ni kama mfano wa hai na maiti. Tofauti kubwa iko baina ya kiumbe hai na maiti. Basi hivyo hivyo pana tofauti ya nyumba hai bidhikr na nyumba iliyokufa kwa sababu ya ghafla. Nyumba ambayo hadhukuriwi Allah, hiyo ni nyumba mayiti. Seuze tena ikawa nyumba ina music ndani yake, kuna mazamiru shaitan, kuna nyimbo na muharramat na kusengenya na maasi mbalimbali. Nyumba kama hii imekuwa iko mbali zaidi na usalama dhidi ya fitna. Musa alayhi salatu wassalam alipoona adhabu imekithiri kwa wana wa Israeli kutoka kwa Firaun, akawapa kiliwazo, akawapa njia ya faraja, akawaambia waja'alu buyutakum qibla wa aqimu salah wa bashiril mu'minin, zifanyeni nyumba zenu ziwe qibla, yani simamisheni sala katika majumba yenu, halafu wabashirie waumini. Nyumba zilitakiwa zifanywe zina amal ndani yake, kwa sababu sala italeta faraja na itawaokoa watu. Mara ngapi sala imekuwa ni kheri na baraka katika majumba? Katika hadithi imekuja ya Mahmud ibn Rabi' al-Ansari, anaeleza kwamba Itban ibn Malik alikuwa ni mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na alishiriki katika vita vya Badr. Itban alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza matatizo alionayo katika macho yake na kwamba yeye ni imamu anawasalisha watu wa kaumu yake. Akasema, fa idha kanat al-amtar sala alwadi alladhi baini wa bainahum lam astati' an atiya masjidahum fa usalli bihim. Ya Rasulullah, zinapotokea mvua huwa mabonde yanabeba maji, maji yanapita yanazuia baina yangu na kufika walipo maamuma wangu nikaweza kuwasalisha. Kwa maana hiyo, waditu ya Rasulullah annaka ta'tini fatusalli fi baiti faattakhidhahu musalla, natamani ya Rasulullah uje nyumbani kwangu usali sehemu maalumu katika nyumba yangu, ili kusali kwako katika eneo hilo iwe ni baraka na kheri, na kupata kutumia sehemu hiyo iwe maalumu kwa ajili ya sala. Njoo ya Rasulullah. Mtume akasema nitafanya hivyo insha Allah. Itban anasema asubuhi mapema Mtume akaja na Abubakar Siddiq, hina irtafa'a an-nahar, wakati mchana ushanyanyuka kidogo, akaja Mtume akahodisha. Aliporuhusiwa, falam yajlis hatta dakhala albayt, hakukaa katika nyumba ile mpaka akaingia moja kwa moja ili afanye lile ambalo limemleta na ndilo lichukue nafasi ya kwanza. Akamwambia, aina tuhibbu an usalli fi baitik, unapenda wapi nisali katika nyumba yako? Anasema nikamwashiria kipembe fulani cha nyumba. Akasimama Mtume akafanya takbir, fasafafna, nasi tukafunga safu nyuma yake kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam katika sala ile. Fasalla rak'ataini thumma sallam, akasali rakaa mbili kisha akatoa salamu. Ina maana ya kwamba masahaba radhiyallahu anhum wakawa wanayatumia majumba yao kwa ajili ya ibada, na sala ya kablia na baadia mahala pake ni nyumbani, na salawati mbalimbali za sunan zifanyike katika majumba ili kuyahuisha majumba. Hata mama Aisha aliambiwa sali witr, akaambiwa kumi faautiri ya Aisha, simama usali witri ewe Aisha. Rahimallahu rajulan, Mtume anasema katika hadithi nyingine, Allah amrehemu mtu ambaye qama min al-layli fasalla, amesimama usiku akasali, faaiqadha imra'atahu fasallat, kisha akamwamsha mkewe asali. Fa in abat nadaha fi wajhiha alma, akikataa mrashie rashie maji katika uso wake. Ina maana ya kwamba familia inaimarisha nyumba yao kwa ibada. Mtume anasema anapoingia mtu nyumbani kwake akamdhukuru Allah wakati anaingia na wakati anakula, sheitani anawaambia wenziwe, la mabita lakum wala asha, leo humu ndani hakuna pakulala wala hakuna chakula cha usiku. La mabita lakum wala ashaa hahuna, hapa hakuna jambo hili.
Labda tuende kwengine. Indakhala falam yadhkur isma Allahi inda dukhulih, lakini akiingia akalisahau jina la Allah wakati wa kuingia, anawaambia wenziwe sheitan, adraktumul mabit, malazi mshapata. Wa in lam yadhkur isma Allahi inda ta'amih, na akiwa hajalitaja jina la Allah wakati wa kula, anawaambia adraktumul mabita wal asha, malazi na chakula vyote viwili tushavipata katika nyumba hii. Ndugu zangu Waislamu, nyumba ina kheri, nyumba ina hifadha ya dini ya mtu. Na Mtume alikuwa anapoingia nyumbani kwake, la mwanzo kabisa anaanza kupiga mswaki, kwa sababu anaenda kukutana na familia yake alayhi salatu wassalam. Na akasema la taj'alu buyutakum qubura, majumba yenu msiyafanye makaburi. Inna shaytana yanfiru min albayti alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara, shaytana anaikimbia nyumba ambayo ndani yake inasomwa suratul Baqara. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo mafunzo ambayo leo yameachwa katika majumba yetu. Fitan zikawavamia Waislamu, maasi yakawadhuru, na ndiyo mwishowe kwa sababu ya kuwa mbali na nyumba zao wakaletewa matatizo ya aina mbalimbali, natijat almaasiya, kwa sababu ya yale maasiya yao. Nuh alayhi salatu wassalam aliwaambia watu wa kaumu yake kwamba waishike imani, wasimkufuru Arrahman, wakaikataa watu dini. Akasema Nuh, rabbi ighfirli waliwalidai, Mola wangu samehe mimi na wazee wangu wawili, waliman dakhala baiti ya mu'mina, na kila atakayeingia ndani ya nyumba yangu hali ya kuwa na iman, walilmu'minina walmu'minat, na waumini wote wanaume na wanawake, wala tazidi dhalimina illa tabara, na madhalimu siwazidishie zaidi ya maangamizi. Yalipokuja maangamizi akasomba walio ndani ya nyumba ya Nuh, walipoikubali iman wakamkubali Arrahman wakafanikiwa. Na ndipo Mtume alipoingia Maka akasema, atakayekuwa katika Almasjidul Haram huyo yuko katika amani, hatutompiga vita leo. Waman dakhala baitahu fahuwa amin, na atakayekuwa ndani ya nyumba yake yumo ndani ya amani. Waman dakhala baita Abi Sufyan fahuwa amin, na atakayekuwa katika nyumba ya Abi Sufyan na huyo naye yumo ndani ya amani. Ndugu zangu Waislamu, nyumba za watu zilikuwa amani yao ya dunia na ndizo zitakazokuwa amani ya wanadamu kwa sababu ya maisha yao ya akhira, kwa sababu humu wanahifadhika na matatizo na maasiya. Anasema alayhi salatu wassalam, afdalu salati salatu almar'i fi baitihi ila almaktuba, sala bora ya mtu ni ile sala itakayosaliwa nyumbani kwake ila sala ya faradhi. Tena na amesema katika hadithi nyingine sahih, tatawwu rajul fi baitihi yazidu ala tatawwu'ihi inda an-nas, sala ya mtu ya sunna anapoisali nyumbani kwake kafichika na macho ya watu, sala hiyo ni bora kuliko ile atakayoisali mbele ya watu. Kafadli salati rajuli fi jama'atin ala salatihi wahdah, ni kama sala ya mtu atakayosali kwa jamaa ukiilinganisha na ile atakayosali peke yake. Atayosali peke yake atakosa mengi, amezidiwa kwa wingi sana yule atakayesali peke yake ukilinganisha na wale waliosali kwa jamaa. Basi hivyo hivyo atakayesali sunna nyumbani kwake kabeba ujira mkubwa zaidi kuliko yule ambaye atamuona macho ya watu. Na katika nyumba, ndugu zangu Waislamu, inatakiwa mwanadamu asiishi peke yake, kwa sababu sumia linsanu insanan liunsihi, mwanadamu kaitwa insan kwa kule kuliwazika kwake. Hakuwekwa awe katika halatul wahsha, hakuumbwa mwanadamu awe peke yake, na ndio maana Adam aliliwazika alipoumbiwa mkewe. Basi na katika nyumba hatakiwi mtu aishi peke yake. Ibn Umar anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam naha anil wahda, amekataza upweke, an yabita ar-rajulu wahdahu au yusafira wahdahu. Mtume amekataza mtu kuwa anaupitisha usiku ndani ya nyumba peke yake au anasafiri peke yake. Haya ameyakataza alayhi salatu wassalam. Na nyumba imewahifadhi walio ndani yake, na mpaka vile vijinyama vya kheri kama vile paka, nao wanatakiwa wapewe nafasi yao katika takrima. Hadithi ya Abdullah ibn Abi Qatada anasimulia kutoka kwa baba yake, anasema wudhi'a lahu wudu'u, baba aliyekewa maji yake ya kutawadhia. Fawalagha sinnaur, paka akatia ulimi wake katika yale maji. Fa akhadha yatawadda, lakini sahaba akachukua maji akatawadhia. Wakasema ya Aba Qatada, qad walagha sinnaur, ewe Aba Qatada, paka akatia ulimi. Sinnaur ndio wengine wanasema sanura, wakikusudia paka. Faqal, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume akisema as-sinnauru min ahli albayt, Paka ni katika watu wa nyumba. Wa annahu min at-tawafina wat-tawafati alaykum, na kwamba hawa ni katika wale wanaokuzungukieni. Akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba paka anapokunywa au anapotia ulimi wake katika chombo cha maji hayanajisishi maji. Hayo ni mafunzo ya Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, ili nyumba ziwe na amani na wawe na amani walio ndani yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.